Kwangu mwalimu.
Mwandiko wa nani huu?
Kwangu mwalimu.
Wewe ni handsome kama mimi, lakini angalia mwandiko, hauendani. Mwandiko unaenda hivi hivi hivi. Wewe mwandiko, wewe mwandiko, wewe hauendi hivi. Mwandiko gani huu? Chemistry is the physics. Kweli kweli kweli.
Hapana mwalimu, nimekosea tu bahati mbaya.
Sasa haya, bahati mbaya hata nasi uwezeki. Hey, wewe mwandiko gani?
Hapana mwalimu, naomba
Mimi nilipokuwa shuleni nilikuwa hivi. Nilikuwa mfano mimi siku ya darasani siku ya kwanza. Mimi nilikuwa napata A A A A A A mpaka daftari inaisha.
mwalimu, nimekosea tu, naomba unisamehe.
Samahani ni nini? Samahani.
Mwalimu, naomba unisamehe, nimekosea.
Kwenda push up. Kwenda push up.
Hapana mwalimu, nimekosea, nisamehe mwalimu.
Kwenda push up. Kwenda push up. Ardhi inakuita hii.
Hapana mwalimu, nimekosea.
Ardhi inakuita. Ardhi. Nikigeuka.
Mwalimu, bahati mbaya nimekosea mwalimu.
Nikigeuka. Kula chini, kula, kula chini, kula chini. Tunakwenda push up. We. Mwandiko gani huu? Ni mwandiko mzuri.
Mwalimu, bahati mbaya tu nimekosea hapo.
Chini. Juu.
Mwalimu, naumia mwalimu.
Chini.
Mwalimu, naumia.
Juu.
Mwalimu, natosha mwalimu. Mwalimu, sirudii tena, samahani.
Mwambie aendelee tu, apige push-up. Simwambie aendelee, apige push-up na huyu hivyo hivyo, mikono haifanye hivyo.
Mheshimiwa.
Wewe kijana, hebu simama. Na wewe simama. Mwalimu, sogea hapa.
Mheshimiwa.
Wewe ni mwalimu kabisa ambaye ulisoma kwa fedha ya serikali na wazazi wako wakakusomesha. Wazazi wako walishakupigisha push-up wewe.
Hapana mheshimiwa, hawajawahi hata siku hii.
Hivi mtoto anapokosea kweli ndio adhabu za kumpa hizi?
Samehe mheshimiwa. Pia za pengine wanakatanga, wamekomaa hawa.
Walifanya makosa gani hawa?
Hawa hawajafanya usafi mheshimiwa.
Ngoja wewe kijana, nyinyi vijana, sababu ya huyu kuwapa adhabu huyu mwalimu ilikuwa ni nini?
Nimekosea kuandika kwenye daftari baada ya kuandika chemistry is the branch of science which deals with study composition of matter. Nimekosea kuandika chemistry is the study of physics.
Kwa hiyo ndio akakupa hii adhabu. Na wewe
Mimi nilikuwa sijadeki ndo akanipa hiyo adhabu.
hujadeki, wewe ulikosea tu kidogo. Wakati kuna adhabu za kuweza kuwapa wanafunzi, ikiwemo ni kuambia wafanye usafi.
Sirudi tena mimi hawa watoto. Watoto wakorofi.
Hivi kweli huyu ni mtoto? Yani hivi kweli huyu ni kwa umri wake wewe ni wa kumpigisha push-up huyu? Huyu mtoto unamkomaza huyu.
Hapana mheshimiwa.
Ninasema hivi mawili, upige push-up au nikutumbue hapa hapa.
Mheshimiwa anapiga mheshimiwa.
Naomba upige push-up.
Mheshimiwa, mheshimiwa, nisamehe mheshimiwa.
Hebu simama. Sasa kwa sababu wewe umeshindwa kupiga push-up, mimi napiga push-up. Ila nikipiga push-up hapa, ninaomba ukajitathmini kama unafaa kuendelea kuwa mwalimu bora au ni bora mwalimu.
Mheshimiwa. Nisamehe mheshimiwa.
Ninapiga mimi push-up hapa. Napiga push-up.
Usipige nyingi mheshimiwa.
Na wewe mwalimu ni mvivu. Kama ulishindwa kupiga push-up hapa, mimi na utu uzima nimepiga push-up. Huyu ni mwanafunzi wakati hata hajakomaa amepiga push-up. Alafu wewe unaona walimu wa regerege kama nyinyi hatuwataki. Kwa hiyo wewe ni jipu.
Nisamehe mheshimiwa.
Kuanzia sasa naomba ufungue geti ili uondoke. Hatuwezi kuwa na walimu nyinyi ambao mnakula mishahara ya bure kwa fedha za kodi.
Madeni mheshimiwa.
Tunaomba uondoke. Ni bora uende huko kwenu kijijini ukalime. Tena njoo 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 hapa. Njoo njoo njoo. Hebu lala hapa. Kijana, chukua bakora.
Kijana wangu, nilikuwa nakusaidia mimi wewe. Ulikuwa unatakiwa kupata zero wewe.
Ninaomba ukae.
Tulia, mimi umeniumiza, mimi umeniumiza.
Acha kuongea basi na wewe.
Tulia. Tulia, tulia. Tatu hiyo.
Haya, zinatosha hizo. Mpatie na huyu. Kumi unaweza ukamuua. Huyu unaonekana kabisa regerege huyu.